Takriban miezi 7 kuelekea uchaguzi mkuu na miungano ya kisiasa ikiendelea kubuniwa tayari kujizolea fursa kwenye meza kuu.
Wale wenye wamekaa kwa maofisi na mahoteli.
Ubabe wa kisiasa umeonekana kujitokeza katika eneo la Ukambani, huku magavana wote watatu Profesa Kivutha Kibwana, Charity Ngilu na Dr. Alfred Mutua wakionekana kuvuta huku, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na wafuasi wake wakivuta kule.
Mkutano wa viongozi haufanyiwi kwa nyumba ya mtu, haufanyiwi kwa shamba ya mtu. Mimi sijaisikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akipeleka viongozi wa kisiasa Gatundu waongee kuhusu Mount Kenya, ama Mudavadi akipeleka watu nyumbani kwake, ama Gideon Moi, hata Ruto akipeleka watu Sugoi, ama Raila apeleke watu Bondo waongee. Hapana, kwa nyumba yake. Mkutano wa viongozi unapangwa mahali watu wako, kwa mahali watu wanafanyia kazi kama Wote Stadium, Machakos Stadium, Kitui Stadium, Machakos People's Park, Wote Park, mahali ya watu.
Hatua inayozua swali la je, magavana hawa wana uwezo wa kumpokonya kinara wa Wiper ushawishi Ukambani? Mnamo Jumatano iliyopita magavana hao waliandaa mkutano ambapo waliweka bayana mapendekezo kadhaa ambayo sharti yatimizwe kwenye mwondoko ulioashiria kwamba hawavuti pamoja na kinara Kalonzo Musyoka.
Namba yetu ni nyingi katika Kenya pamoja tukiwa na wenzetu, lakini hiyo namba haijatusaidia, haijatusaidia kwa sababu hatujui sisi ni wengi na hatujui tunatakikana tuwe na sauti, na wakati tunasema watu wengine wachukue uongozi wao, hiyo sauti yetu hawatusaidii ikasikika, kwa sababu wao wakienda mahali wanaenda wao wenyewe,
na kwamba jamii ya Mkamba itafaidi pakubwa iwapo itacheza karata zake vyema.
Watu wetu wamechoka kuwa ni watu wanaambiwa ni watu wanakufa na njaa kila wakati kuna ukame. Wanaambiwa kwamba wanabebana na mitungi ya maji, wanaambiwa wana barabara za vumbi. Tumechoka na umaskini, tunataka haki yetu kama watu wa Lower Eastern. Tunataka keki yetu ya Kenya ambayo imeenda kwingine pia ikuje hapa tupate maendeleo.
Ni mkutano ambao ulipuziliwa mbali na mfuasi wa Wiper mbunge wa Mavoko Patrick Makau.
Na mimi nimwambie Mheshimiwa Ngilu, wewe unaomba kiti hii mwaka, usishikane na wale majamaa wawili ambao wanaenda nyumbani, hawana mwelekeo, kazi yao ni kuzungusha akili za watu wakijifanya wanaweza kuwa president. Nataka niwaambie Wakenya, hakuna mahali hao wawili wanaweza peleka anybody.
Licha ya hisia kwamba wakazi bado hawafahamu kama Ukambani itasimama kidete katika kumpata mgombea urais, katika mkutano wa Jumamosi, Kalonzo alishikilia kwamba bado anatosha, japo bado anataka mazungumzo ya kina.
Lakini leo, my friends, the time is now. This is the time. I'll speak this in English. I am running for President of the Republic of Kenya.
Wakazi Ukambani bado wameonyesha kuwa na imani naye, ila wanatoa ushauri kwa gavana Mutua na Kibwana kupima maneno yao.
Wakiwa watatu wa Ukambani, ile iko naye ni wivu, si ati Kalonzo hawezi kuongoza Wakamba. Na tukiangalia hao wengine watatu, fulani Mutua, Kivutha na Kaluki, hakuna ile kuna uwezo wa kuongoza Ukambani.